Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Edwin Ngonyani ameliagiza shirika la reli nchini kuongeza kasi ya kusafirisha mizigo ili kuliwezesha shirika hilo kuongeza mapato na kupunguza magari ya mizigo barabarani. Akizungumza na watendaji wa shirika hilo katika kituo cha Tabora, naibu waziri huyo amesema kama treni itasafirisha mizigo mingi itasaidia kupunguza idadi kubwa ya magari yanayosafirisha mizigo barabarani. Mwandishi wetu Nico Mwibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Mara baada ya kuwasili katika stesheni ya Tabora, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Edwin Ngonyani alitaka kujua ni kwa nini treni haina mizigo ya kusafirisha wakati kila siku inasafirishwa kwa njia ya barabara.
Hakuna mizigo, wakati bado ukitembea mabarabarani unakutana na mizigo, magari ya kubeba mizigo. Tatizo ni nini? Tatizo hamjui kumarket au kitu gani? Au bei zenu ziko kubwa kuliko wale wanaosafirisha kwenye matruck.
Meneja wa usafirishaji wa shirika hilo Tabora, Frederick Masangwa, anasema wamekwisha anza kutengeneza mazingira ya kuwavutia wateja wao waliopoteza imani na usafiri wa reli.
Rate zetu zilikuwa zinaonekana zinapishana kidogo na za barabarani. Sasa kwa baadhi ya bidhaa tumezipunguza ili tuweze kuwarudisha kwanza wateja wetu. Lakini la muhimu zaidi ni kuhakikisha mteja mzigo unamfikia kwa wakati. Tulipoteza imani ya wateja ambao walishatukimbia kwa sababu ya huduma mbovu tulizokuwa nazo.
Hata hivyo, Masangwa anaelezea changamoto zinazowakabili katika usafirishaji mizigo.
Wengi wa wafanyabiashara wetu ni wale wenye uwezo mdogo mdogo wa bewa moja au yanalazimika kuwa wawili ili waweze kujaza bewa. Bewa letu la chini kabisa la mizigo linajaza tani 40. Tuna bewa kama hizi mpya za sasa hivi zinajaza mpaka tani 45 na container carrier ya kwetu inabeba mpaka tani 60. Kwa hiyo kwa mteja mdogo alioanza leo kidogo inamuia vigumu, analazimika kuifata Fuso. Lakini changamoto nyingine, miundombinu yetu ndio inaimarishwa sasa hivi.
Naibu waziri huyo amewataka wasibweteke bali wafanye jitihada za kutafuta mizigo ili kupunguza usafirishaji wa mizigo katika barabara.
Kwa hiyo naomba kwenye mizigo mtafute mizigo. Maadamu sasa hivi mna uwezo wa kusafirisha mizigo, basi mjitahidi muondoe ile mizigo inayosafirishwa kwenye barabara. Mlinde barabara zetu, lakini vile vile muongeze ufanisi wa shirika.
Mhandisi Ngonyani pia ametembelea karakana ya reli na kujionea uchakavu wa miundombinu yake na kuagiza ukarabati ufanyike, huku akipongeza shughuli zinazofanywa na chuo cha reli cha Tabora. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.